Nataka nikwambie kuhusu kinga na nguvu ya kinga. Achana na chanjo hizi, kinga ya Yesu Kristo ambayo leo itakwenda kupenya mahali palipo na magonjwa yote, na magonjwa yote yatanyamaza kimya na kutoweka. Madhaifu yote, roho twa umaskini, roho tulikuwa tunakufanya uzamirie kwenye dhambi kila siku, roho tulikuwa tunakufanya uwe mtu ambaye unanuna bila sababu, roho tulikuwa tunakufanya ugombane na mtu, roho tulikuwa tunakuchonganisha chonganisha. Natoa kinga hii, roho tukae mbali na wewe. Nasema leo nimetuma nilete kinga ili hivyo vitu viondoke. Lakini ukikubali sio lazima, kinga hii sio lazima. Kama walivyosema corona kuchoma kinga sio lazima, na mimi nasema kinga hii sio lazima, uhiari kama unahitaji afya yako, kama unahitaji uzima, uhiari. Kama vile ulivyohiari kutoka nyumbani kwako kuja kuabudu Mungu, na hapa tena uhiari, kinga sasa inakuja. Mazumuni ya kinga ni kukutenga wewe na vitu ambavyo umevishindwa mara nyingi, umepambana navyo, umevishindwa na hujaona mlango, umekuwa kama ugonjwa unaotaka kukuua. Sasa kinga hii inaponya magonjwa pamoja na kukukinga ugonjwa usiingie tena. Na mazumuni yake makubwa kustawisha, kukuona wewe ukinawiri na afya, kukuona wewe una nguvu za kutosha, kukuona wewe unatembea na mibaraka, kukuona wewe agano la Mungu bado linakufuata. Amen. Sasa kinga ni nini basi? Hata ikawa kinga, kinga ni nguvu itokayo katika roho ya Mungu inayokuja ndani ya roho ya mtu, kule ambako kwenye huyo mtu kunakuwa na vitu vya kumsumbua na kumtesa. Maana mateso yote hayatokani na mwili nje, yatokana na mambo yaliyo ndani ya moyo wa mtu. Na ndio maana imeandikwa hivi: linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa sababu huko ndiko ziliko chemchemi za uzima. Pia ndani ya moyo Mungu huupima moyo na kuchunguza na kuvipima viuno vyake, anaona ndani yake kuna ugonjwa wa kufisha. Ndani ya moyo kuna magonjwa ya kufisha. Sasa kama kuna magonjwa ya kufisha, basi kuna nguvu pia ya kuhuisha. Ndio kinga inataka nikupe leo. Inapotokea hitilafu ya mara kwa mara kwenye maisha yako, wakati mwingine usikimbilie kwenye maombi, tafuta kinga itakayokukinga na hilo ambalo limekuwa tatizo kwako. Utatafuta namna gani? Utatafuta njia za yeye aliyeshinda akuelekeze namna kushinda hilo ambalo kwako limekuwa tatizo. Unanisikia nachoongea? Kuna matatizo mengine huwezi kutatua mpaka mtafute yeye aliyeweza kutatua hayo ambayo wewe huwezi kuyatatua, ili akuonyeshe njia rahisi na si maombi. Amen. Hiyo njia rahisi itakupa wewe kuponyeka moyo wako, usiingiliwe na hiyo roho ya kufisha. Kumbuka, chochote kinachokupa taabu na shida, ndani yake kuna mauti, kina nguvu ya kukuua, kina nguvu ya kukudhoofisha, kina nguvu ya kukuondolea matumaini mapya kwa Mungu. Mnanielewa na kunisikia? Narudia tena, chochote kinachokusumbua unachokisikia ndani ya moyo wako kinakuwa na nguvu ya kukuua, Kinakuwa kimebeba mauti, ingawa kwa wakati huu unakuwa huoni kama kinataka kukuua, ila unaanza kuona usumbufu kwenye kila kitu. Unaenda kwenye hiki unakosa, unaenda kwenye hiki unakosa, ukipata unapata kidogo ambacho hakikizi mahitaji yako. Leo ndo maana nimesema nataka nikupe kinga usisumbuliwe na hivyo vitu. Maana mimi Bwana alinipa kushinda, na hata sasa nina ushindi. Na ndio maana mimi nataka na leo na wewe nikuachilie nguvu ya ushindi itakayokusaidia vinavyokutesa visikuue. Naongea hayo kwa sababu najua utakapotoka tu hapa, pengine unaweza kuanza kuona ushindi, lakini kuna mambo yanaweza tena kuanza kukusumbua, kukuvamia na kukuparamia, kwa sababu yapo hapo umegewa nguvu na ushindi na mibaraka yote, lakini watakuwa nasubiri ni nani hao wanaokuja. Amen. Israel aliposhinda kule Misri jangwani, walisema ni nani hao wanaokuja? Tumesikia Mungu wao alivyowafanyia, kwa hiyo tusiwaache. Wanakuja kama watu walambao nyasi. Wakasema twende tukawalani, kwa sababu wanaonekana wamebarikiwa. Mwisho wa siku tunaona laana kweli ziliwapata Israeli, pamoja kwamba Mungu alisema utawalaanije niwabariki, utawarogaje nilio ambao uchawi huwezi kuwafikia, utawafanyaje uganga ambao uganga huwezi kuingia. Lakini tunaona mwisho nguvu fulani iliingia iliwasumbua. Kama singekuwa ni Kalebu kujua namna kukinga, Israeli wote wangeangamia na jeshi la Baraki. Lakini Kalebu alipoona kinga, alipoigundua kwamba Musa alisemaga kinga iko hivi, alikata ile roho ambayo itaka kuenea kwenye watu wote. Mungu akazuia upanga wake. Umeona ushindi hapo eh? Unapotoka umebarikiwa huko, kuna nguvu zinaendelea kufuatilia nyuma. Ametoka amebarikiwa, ana nguvu. Na walisema ana nguvu kama za nyati, nani atakayemwamsha? Wakasema ana nguvu kama simba mke, nani atakayemwamsha? Maana ukimwamsha analalua. Na Bwana amewabariki, amewatenga. Yule mchawi akawa anasema, sasa tazama, saa zote umebariki tu na bariki tu, nasema nashindwa kubadilisha maneno yanakuja ndani yangu, ni ya kuongea, ni yale, sio ya kwangu. Kama hivi ninavyoongea na wewe, ukiyakubali hayo ni ulinzi wako. Hakuna nguvu nyingine zaidi kama utakuwa na kinywa chenye nguvu kuliko kuwa na nguvu za mwilini tu. Nguvu za mwilini hazisaidii, lakini kinywa kikiwa na nguvu, kila kitu kina stop kupitia kinywa chako. Kila kitu kinainuka kupitia kinywa chako. Kila kitu kinaweza kuharibika kwa kinywa chako, na kila kitu kinaweza kuwa hai kwa kinywa chako. Tunafurahi hapa, wakati huu unafurahi hapo, kuna wengine wamenuna wako. Hawa watu ni wa namna gani? Wewe unaopo umekaa unasema nina amani. Kuna watu wanakusubiri. Hayaondoki haya mpaka Yesu anarudi. Ndio lazima nakufundisha upate kujua, ujikinge ili ukaepukane nayo, yakakukalie mbali, kwa sababu utakuwa na kinga ya kutosha. Na ndio maana sasa tunaweza kusema nileta kwenye maachilio. Maachilio kumbe ni hadithi tu, sio hadithi, ni kweli. Kila kinachoongelewa ni kweli, ila kuna vitu vilikuwa vinakusubiri na ukuviona vikakupata kwa sababu hukuwa na kinga. Haleluya. Na kutangazia kinga kutoka sasa. Kinga ya Mungu na ingie ndani yako kukinge na mitego yao yote. Kinga ya Bwana ingie ndani yako ikakuepushe na kila jeuri za wajeuri. Ninapozungumzia kinga, nazungumzia ujumla wa mambo yako yote.
Ya madhara ambayo yatakufuatilia yote, namna ya kujitoa. Na kama walijua udhaifu wako uko wapi, watataka kuendelea kutumia ule ule kukufuatilia, kukupiga mahali ambapo pana udhaifu. Mwangalie jirani yako, mwambie udhaifu wako unaufahamu. Ongea naye, unamwogopea nini? Muulize, usiniangalie mimi, mwangalie huyo ninamwambia, muulize. Mwambie udhaifu wako unaufahamu. Wala usimwogope, mtazame uso, mkazie uso. Mwambie udhaifu wako unaufahamu. Mbona wengine wanaonea aibu? Hebu geuka, mwangalie mtu. Mwangalie huyo mtu. Hata kama anakufahamu udhaifu wako, mwangalie tena na wewe. Mwambie udhaifu wako unaufahamu. Alafu najua kama adui anataka kutumia huo uliokuwa nao. Pamoja na kwamba Bwana ametangaza msamaha, lakini adui atakuja tena kufuatilia kwenye hicho hicho. Mwambie kwa hiyo leo kubali kinga ingie. Atakapokuja kuta mahali pa kutumika hapako tena. Pana kinga, pana protection. Akitaka kugusa nakuta pamezuiliwa, pana fence. Mungu anasema atakufanya kama ukuta wa moto. Tena anasema pia atakufanya uwe kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, juu ya watu hawa. Si kwenye Yeremia, iko Yeremia 15:19 mpaka 20. Maneno hayo utayapata. Alafu anakutangazia utakuwa kama kinywa changu, lakini ukikubali, yaani ukirudi, anasema ndivyo nitakavyokurejeza. Anakutangazia kinga, anasema atakuwekea ukuta kama wa boma la shaba, ama atakuwekea ukuta kama wa moto kukuzunguka wewe, maadui zako wasikufikie. Waliokuwa wanasema tutamgusa kwenye udhaifu alionao, wakisogea wanakuta hupatikani kama walivyokuwa wanakupata mwanzo, kwa sababu ya ile kinga iliyo ndani yako. Yesu yu hai. Nasema Yesu wa Nazareti yu hai. Mwokozi wako yu hai. Kinga ikiingia ndani yako, sema kinga ikiingia ndani yako inanitenga na yale walikuwa wanayafanya kunipata. Inanitenga na yale walikuwa wanayafanya kunipata. Kiri vizuri kwa imani. Ha? Ha? Sema kinga ikiingia ndani yangu inafanyaje? Ha? Ina naye asikupate tena. Ninapozungumzia kinga, ni nguvu iliyo katika ulimwengu wa roho inayoshindana na nguvu za ulimwengu wa roho na za wanadamu. Ukipata nguvu ya kinga, nguvu za wanadamu zitashindwa kwako na nguvu za ulimwengu wa roho zitashindwa kwako. Kila kitakachotaka kusogea kukudhuru kitakutana na hiyo nguvu. Kumbuka huyu Baraki na Balamu waliwaona katika roho wana wa Israeli, pia waliwaona katika mwili. Nguvu walizonazo za rohoni na nguvu walizonazo katika mwili. Walijaribu wakashindana katika mwili, walikuta bado wana nguvu. Walijaribu wakashindana nao katika roho, wakakuta bado wana nguvu. Na hii ndo nataka ukawe nayo na wewe. Na hii nataka nayo ukawe nayo na wewe. Usiseme tu nitakuwa na nguvu rohoni, watakuja mwilini. Kuna njia mbili adui anazitumia, usisahau.
Akikushindwa katika roho, anakuja katika mwili na anakuangalia mwilini mwako, udhaifu ulionao anautumia kushambulia. Unaanza kusema oh, sijui nini na nini. Kuna mahali alipaona akakutengua. Imani iletayo madhihirisho ni imani yenye uhakika. Ndani yake zimo nguvu za Mungu zinazoweza kumtenganisha mtu na vitu vya kumdhoofisha. Ni nini basi? Na ndio maana inaandaliwa maachilio kwa ajili ya kutangaza watu wapewe nguvu tena zitakazowasafirisha mwaka mzima utakaokuja pia.